Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Fadhilatu Sheikh Jamaluddin Uthman kwa kalima nzuri ambayo tumepata faida, na insha Allah Allah ajalie katika mizan ya hasanatihi yaum alqiyama. Lakini kabla hatuja kwenda mbele, kalima ya Sheikh Jamal ni zawadi kama alivyosema yeye mwenyewe. Sasa kuna wale ambao wamepokea zawadi na wengine zile zawadi hawakupokea, lakini tunatarajia sote tuwe tumepokea ile zawadi. Kila mmoja katika sisi hii zawadi na aya hizi azihifadhi vizuri, na kuna faida hapa kubwa, na Sheikh ameashiria, lakini labda wengine hatukusikia vizuri, ni kwamba hizi ukizisoma sheitani hafanyi nini? Kukaribia wapi? Ikiwa hukusoma nyumba, basi sheitani atapiga kambi siku zote, kwa sababu hakuna chochote ambacho kitamfukuza. Jambo lingine muhimu vile vile katika mafundisho ambayo Sheikh ametupa katika aya kama hizi, tunajua kuna wakati mwingine kina mama wanaweza kuwa hawasomi Qur'an, sio? Lakini hizi aya wakati ukizisoma hizi aya, tajiri majra ad-du'a wal adhkar, inakuwa ni dua na adhkar. Usiseme mimi siruhusiwi kusoma Qur'an, hapo inakuwa ni nini? Inakuwa ni uradi na ni dhikri, inapita kwamba ni dua. Jambo la mwisho, sitaki kwenda mbali zaidi, ni kwamba katika maajabu ya aya hizi nilipopata faida kwa shekhe ni kwamba hizi aya mbili peke yake zimekusanya arkanul iman kullaha, nguzo za imani zote ziko ndani ya aya hizi. Kwa hivyo sasa nataka kila mmoja adondoe mara moja ili tuende mbele. Nguzo za imani ni ngapi? Arkanul imani sita. Ya kwanza alimanu billah, ya pili wa malaika, ya tatu wa rusuli, ya nne wa kutubi, ya tano wal yawmil akhir, ya sita al-imanu bil qadar khairihi wa sharri. Basi hizi zote ziko hapa. Amana ar-rasulu unzila ilayhi min rabbi kullun amana billah. Twende mbele, malaikati, twende mbele, wa kutubi, twende mbele, wa rusuli. Aha. Wal yawmil akhir iko wapi? Wal yawmil akhir iko katika wa ilayka al-masir, wa ilayhi al-masir. Wa rusuli wa kutubihi wa rusuli kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu samina wa atana ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Siku ya kurudi kwa Allah tabaraka wa taala ni siku gani? Yaumal qiyama. Kwa hivyo nguzo ya yaumal qiyama iko ndani, imbakia nguzo moja peke yake. Ni nguzo gani ya mwisho? Qadar. Rabbana la tuakhidhna in nasina wa akhtana. Kabla ya hapo, la yukallifu Allahu nafsan, lolote utakalopewa ulione ni gumu, lakini ujue ni qadar ya Allah tabaraka wa taala, liwe la khairi, liwe la shari, liwe ni zito, liwe ni lepesi, lakini Allah tabaraka wa taala la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Hiyo ni qadari ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hakika hii kalima kama wanavyosema ahlul ilm ni kalima tastahiqu an tuktaba bimidadi dhahab, maneno yanastahiki kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Sheikh Jamaluddin asema anchukua muda, na sisi tulikuwa tunaona ndio yuanza, labda ataendelea, lakini ametuonjesha, na mtu akionja asali mwisho hufanya nini? Kwa hivyo tutakuja kuchonga sasa mzinga. Sheikh Jamal urudi tena utumalizie na tuweze kufaidika na kushiba zaidi. Mumefurahi hamjafurahi? Furahi. Naam.
Hizi aya mbili wasema shetani na hii Ayatul Kursi.
Naam. Sasa Ndio fadhila za Suratul Baqara. Mwanzo ni khairi, Ayatul Kursiyu aya 255 ni khairi, ni adhamu aya fi kitabillah, ndio aya kubwa iliyo na sifa 25 za Allah tabaraka wa taala katika Asmaullahil Husna, 25 aya moja peke yake. Alafu njoo mwisho sasa aya hizi. Kwa hivyo ni khairi juu. Soma Ayatul Kursi, soma mwisho wa Bakara. Nurun ala bas. Tumefaidika sana vya kutosha, na mimi nimefaidika, na natumai shekhe wetu Sheikh Bahero na yeye amefurahi na amefaidika insha Allah. Kwa hivyo naona tumshukuru Sheikh. Na mimi nilikuwa nafikiria nasema na zawadi, basi nikafikiria tuletea pesa kutoka Nairobi Aswima, kwa sababu kule kitu kinachotolewa katika pesa si pesa za Kenya jamaa, wala za Tanzania na Uganda, in terms of dollars. Basi mimi nilikuwa najua hamna dola 2000 nitapata kutoka kwa Sheikh Jamal, lakini ametupa kitu bora kuliko hizo dola. Anatupa kitu bora cha kutuhifadhi katika maisha yetu. Tukienda nyumbani, watoto mwambieni mama zenu, mama hebu nisomee zile aya, mwanzie amana rasulu, usikie mamaka kusomea na yeye vile vile umrekebishe. Akija akisema amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi min aljinnati wan nas, mama bado wewe hujafanya chochote. Haya jamaa, Sheikh jazakallah khair.